Sana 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 kwa wenye wanaendelea bado kulike, kushare, kusubscribe. Mungu awabariki sana. Tuendelee kulike, kushare na kusubscribe. Na Mungu atazidi kuwatenda mema. So, leo nilikuwa nataka tuongelee mambo ya kuna watu wengine huwa wanafanya mambo hata kama hawataki. Inaingia vizuri kweli? Kuna watu hufanya mambo hata kama hawataki, as in, wanafanya mambo ndio watu wengine wafurahie hata kama wao wanasikia hawafurahii kabisa. Example, kama kwa familia unakuta kuna mtu hufanya kitu ndio at least afurahishe watu wengine, au wengine wafurahie, hata kama yeye mwenyewe anasikia anaumia, hata kama yeye mwenyewe anasikia ndani yake hafurahii, lakini anafanya kwa sababu ya wengine. Hata wenye pengine wako karibu na wewe, wengine unakuta umejidrainisha kabisa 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 sababu ya watu. Na hao watu hakuna siku, unaona, siku yenye utahitaji hao watu, mara mingi hao watu hata hawapatikanangi, hawako, hakuna mwenye pia anasikia, unaona ile mzigo wewe uko nayo ama hiyo uzito yako, hakuna mtu anakuelewa. Eh? Hakuna kabisa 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 kabisa. Hakuna mtu anakuelewa, lakini wewe unaelewa kila mtu. Yaani si kila mtu ana expect wewe unamuelewa. Kila mtu ana expect unaelewa kenye anahitaji. You see, kila mtu ana expect wewe ni kama superhero kwa vitu zingine zenye wanahitaji. Mtu akitaka kufanyiwa kakitu anajua ni fulani. Mtu akitaka kutengenezewa kakitu ni fulani. Mtu akitaka mtu wa kutuma mahali ni fulani, kwa sababu wanajua ni yani ni yeke ni kama watu wanataka kukutumia sababu wanajua wewe ni roho safi. Na sana sana mtu wenye wanakuanga roho safi sana sana ndio wanatumikanga. Yani ndio watu wanajaribingi kuwatumia vibaya. Ha? Unaona? Example, unaangalia saa zingine, tuseme kama kwa ndoa, tuweke kwa ndoa, unakuta zile mambo mingi unafanya, either unafurahisha hata mother in law, unafurahisha in laws, we hata kama hufurahii, as long as unafanya. Unaona? Na tuseme kama kuna wenye unasikia, lazima mtu afanye kitu. Mi siwezi fanya kitu fulani akiwa. Tuseme sasa in law sasa wanaanza kuona wewe ni kama ndio unafaa ufanye hizo vitu. Mi siwezi fanya hiyo kitu in law akiwa. Siwezi fanya, sijui siwezi pika, siwezi fanya akiwa. Wewe una end up kukuta unafanya mambo mingi sana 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 yenye moyo wako hufurahii, yenye wewe mwenyewe pia haufurahii kufanya. Okay? Yenye nafaa, yani wewe mwenyewe hata unasikia hii kitu sifai kufanya. Lakini kwa sababu ni kama kuna kamsukumo, inabidi ufanye. Are together? Inabidi ufanye. So, nilikuwa nataka kusema hivi. As long as unafanya hizi vitu ndio ufurahishe watu. Sababu, at the end of the day, hakuna siku utafurahisha watu wafurahie 100%. Ah ah, bado watakutafutia mabaya. Wengine hata ukijilalisha hivi wakupitie juu, watakwambia bado hujajilaza vizuri. Sawa sawa. Kwa sababu hakuna siku watawahi ridhika. Wengine ni tu wanatakanga tu sababu uko wakutumie tu. Yani, they feel nothing. Sawa sawa. Unaona, usiwahi kubali kutumika and sababu unatumika mpaka unajisahau. Ha? Yaani ukiona kitu hata ukibuyia watu, wacha nibuyie fulani hii kakitu, atafurahia. We mwenyewe hujiulizi kama we mwenyewe unafurahia. Ha? Wacha nifanye haka kakitu ndio fulani afurahie. We mwenyewe hujiulizi, na mimi nikifanya hivi nitafurahia, ama nikifanya hivi mimi nafurahia nikifanya? Okay? So, nilikuwa nataka kusema hivi. Usifanye, unaona kitu yote yenye unafanya na unasikia hiyo kitu sijafurahia kufanya, hiyo kitu si mzuri. Ukifanya kitu usikie hauna flow ya kufanya hiyo kitu, wachana. Acha kufurahisha watu. Sababu at the end of the day, hata kama unawafanyia ndio wafurahie, hawatafurahia. Bado watatafuta njia ingine ya kukufinyilia. Usifanye kitu ndio ufurahishe watu kama hufurahii. Kwanza tafuta furaha yako. Ukisikia umefurahia kufanya hiyo kitu, endelea fanya. Unaona? Ukisikia hii kitu sifai kufanya, usifanye. Sawa? Hata kama unataka kwenda mahali na usikie hapana, instinct zako zinakataa, Achana nayo, usiende. Usitake kujua nani unafurahisha, nani hufurahishi. Isikusumbue, jifurahishe wewe mwenyewe. Ya pili, acha kutumikia watu ama acha kushughulikia watu sana mpaka unajisahau wewe mwenyewe. Sababu ukiangalia percentage kubwa ya watu, unashughulikia watu sana hata unajisahau. Ni kama mtu ukinunulia watu vitu sana, saa zingine ndio unajuanga, oh, nafaa ninunulie fulani gift, nafaa nibuyie fulani sijui nini, nafaa nifanyie fulani nini, wewe mwenyewe hata hujikumbukangi. Sababu unakumbukanga kununulia watu gift, eh? Au family gift, au my best gift, eh? Unajibuyianga lini? Wewe ulibuyiwa lini? Nani alikukumbuka akasema, oh, by the way, hata mimi niko na best. Hmm? Wacha nimbaie ka gift. Nani? Kuna mtu? Unaona hivyo venye wanakusahau, pia wewe wasahau. Kwa sababu at the end of the day hawakukumbukangi. Hmm? Mwenye habebi mzigo yako usibebe yake. Unaona hiyo energy unatumia mingi kuwafanyia, jifanyie. Okay? Hiyo energy mingi unatumia kuwafurahisha, jifurahishe my friend. Sababu ukijifurahisha, moyo wako kila wakati utakuwa umeridhika, utakuwa umefurahia. Hmm? Jitafutie furaha wewe mwenyewe. Sawa? Usifurahishe wengine, ujisahau. Okay? Tuko pamoja? So, tuangalia, angalia, angalia ni kaidea kagani yako watu wanajaribu kukutumia vibaya. Angalia ni wapi huko wanakufinyilia. Huko kwenye unafanya mpaka unajisahau. Hiyo kitu unafanya mpaka unaruhusu ni focus. Yeah? Jirejeshe wewe mwenyewe. Sawa sawa. Jikumbuke. Jipende. Sawa? Na ujizuie kutumika vibaya. Na kufanya vitu zenye hazikufurahishi, vitu zenye hazikusaidii, okay, vitu zenye zinafanya wengine wafurahie. Sawa? As long as ni kitu ya wengine. Achana. Achana. Sawa sawa. Bado nawapenda. Nazidi kuwaombea. Endelea kulike, kushare na kusubscribe na kucomment na kulike. Mwah, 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 mwah.